Wapendwa wana wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Anayekuletea neno la Mungu ni mimi Mwalimu Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo, na somo letu ni kuombea utu wetu wa ndani. Kitabu ambacho tumeanza nacho ambacho ama tunakiangalia na tunakitumia ni Warumi sura ya 6 ule mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 12. Warumi 6:6 mpaka 12. Anasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Basi dhambi sitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Mungu Baba, ninakuja mbele yako mimi pamoja na mwenzangu, tunapatana kuomba kwa pamoja kwa habari ya utu wetu wa ndani, na kwamba utu wetu wa ndani upate kutawaliwa na Kristo. Nami nakuja mbele zako kwa toba, nikiomba unisafishe roho, nafsi na mwili wangu, lakini pia naomba umsafishe na mwenzangu ambaye tunapatana kuomba, kutafakari na kuomba pamoja. Ninaomba kibali cha Roho wako Mtakatifu katika muda huu, na naomba utujenge tufanane na nia yako katika jina la Yesu ambaye nakushukuru. Amen. Wapendwa watu wa Mungu, ngoja nifafanue kidogo hii mistari. Ule mstari wa 6 anasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Mtu anapompokea Yesu Kristo, ile historia yake na matendo yake ya kale yanauawa, yanakuwa hayana maana tena. Kwa hiyo unapomwamini Yesu leo, ule utu wako wa kale unavutwa na nguvu ya uokovu na ukombozi ambao Mungu Baba ameuleta kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo unapompokea Yesu Kristo, yale matendo yako yote ya kale yanavutwa na zile dhambi zako zote zinavutwa na nguvu ya msalaba. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Kwa hiyo tunapompokea Yesu Kristo, kuna kitendo kinachofanyika katika ulimwengu wa roho, ni kwamba unakufa na historia yako inatakiwa iwe imekufa. Na ndio maana unakuta kuna ubatizo, anasema tulikufa pamoja naye kwa njia ya ubatizo, tukafufuka pamoja naye katika ubatizo huo. Tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Ndio maana yake kwamba tunapompokea Yesu Kristo tunakufa na kufufuka, na tunapofufuka tunaendelea kuishi hapa hapa duniani, lakini kwamba iko fursa ya sisi kuishi pamoja naye katika mbingu mpya na nchi mpya. Mstari wa 10, maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi. Dhambi ni mauti, kufa hakika utakufa. Kwa hiyo Yesu alifia hiyo dhambi, alifanya kazi ya kuifia dhambi, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Maanake ni kuishi kwa tabia na mwenendo ambao unaongozwa, unaasisiwa na unaongozwa na Mungu. Vivyo hivi ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo dhambi ni pamoja na yote ambayo niliarithi kwenye ukoo, kwenye familia na huko nilikotoka. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Dhambi isitawale ndani ya miili yenu, ndani ya miili yenu. Na ndani ya mwili huu kuna roho na moyo. Na hapa anasema ndani ya mwili wako dhambi isitawale. Dhambi isitawale. Kwa hiyo tunaombea utu wetu wa ndani, tunaombea mchakato wetu na muonekano wetu. Mahali fulani wakati nawafundisha kwa habari ya utu wa ndani, nilichukua glasi ambayo ndani yake nikaweka mafuta, nikaweka na divai. Kwa hiyo divai ikaenda chini. Kwa hiyo kukawa na rangi nyekundu pale na mafuta ya mzeituni rangi ya dhahabu. Kwa hiyo nikasema hii rangi ya dhahabu ndio roho zetu, hii rangi nyekundu ndio nafsi zetu ama mioyo yetu. Halafu nikaiweka ya Namna ya kimiminika. Na changamoto kubwa ambayo tunaipata ni kufafanua vitu vingi sana ndani ya Biblia. Kwa mfano, kuna mtu mmoja aliniuliza roho ni nini, na utakuta tafsiri ambayo iko kwenye kamusi ni fupi sana. Haya, moyo ni nini? Tafsiri iliyoko kwenye kamusi pia ni ndogo sana. Lakini roho ni eneo ambalo linabeba uzima, ibada, imani. Uzima, ibada, imani. Moyo ama nafsi ni eneo linalobeba imani, akili, kumbukumbu, utashi, hisia, dhamiri. Moyo ama nafsi ni eneo linalobeba imani, hisia, kumbukumbu, utashi, dhamiri. Ni eneo linalobeba ama ni eneo ambalo linawakilisha. Kwa mfano roho, eneo linalowakilisha uzima. Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Yohana 6 mstari wa 63. Roho ndiyo itiayo uzima. Kwa hiyo nimesema roho ni eneo linalowakilisha uzima. Alafu nikasema ni eneo linalowakilisha ibada. Yohana 4:20 mpaka 24. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nao sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho. Ile roho iliyoandikwa pale ni roho ndogo ya mwanadamu na kweli. Kwa hiyo ndio maana nimesema roho ni eneo linalobeba uzima, alafu linabeba ibada. Kitu cha tatu, roho ni eneo linalobeba imani. Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 26. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo nikasema ni eneo ambalo linabeba imani pia. Kwa hiyo kinachounganisha roho na nafsi ni imani. Kwenye roho kuna imani na kwenye nafsi kuna imani. Yakobo 2:17 anasema vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Unaona, imani imekufa nafsini. Kwa hiyo kwenye nafsi kuna roho, kuna imani. Kwenye nafsi kuna imani, kwenye roho kuna imani pia. Kwa hiyo imani ni tunda la roho. Imani ni tunda la roho. Kwa hiyo kinachounganisha roho ya mtu na moyo wa mtu ama nafsi ya mtu ni imani. Ningeweza kusema kwamba sisi ambao tulisoma hesabu tulikuwa tunachora miduara, unachora mduara mmoja na mduara mwingine, alafu anakuambia A B C, alafu mahali pengine anakuambia C D E na kuendelea. Anasema group A unaweka A B, pale kwenye intersection, kwenye muunganiko utaweka C ambayo iko kwenye grupu la pili C B D, na huku kuna A B C. Kwa hiyo C inaunga, iko upande zote mbili. Kadhalika imani iko pande mbili, iko upande wa roho ya mtu, lakini pia imani iko upande wa moyo wa mtu. Kwa hiyo taarifa zinatoka kwenye roho kuingia kwenye moyo kwa bomba linaloitwa imani. Imani inaunganisha roho ya mtu na nafsi ya mtu, na roho ya mtu na nafsi ya mtu, huo ndio utu wa ndani. Kwa hiyo roho ni eneo linalobeba uzima, linabeba ibada, linabeba imani. Nafsi ni eneo linalobeba imani, linabeba akili, linabeba kumbukumbu, linabeba hisia, linabeba utashi, linabeba dhamiri. Huo ndio utu wa ndani. Kwa hiyo mimi hapa kwa mfano, ngoja niongelee upande wa moyo wangu. Mimi hapa kwa mfano, ndani ya moyo wangu kuna picha za tangu udogoni nilipokuwa kule Mbeya. Nikiwa mdogo wa miaka 2 ndio baba yangu alihamia Mbeya. Kwa nikiwa na miaka 2 nina kumbukumbu za Mbeya. Sina kumbukumbu za Dar es Salaam ambako tulitoka. Nachokumbuka tulipanda basi tukaenda Mbeya. Na kule Mbeya ninakumbuka hata nyumba yetu wakati inaanza kujengwa kule Mbeya, nakumbuka nilikuwa nabebwa kwenye toroli. Alafu kuna namna ambavyo tulikuwa tunakula chakula kile na mazingira yale yalikuwa na kuna shamba kubwa, kwa walikuwa nalima shamba la mahindi. Nakumbuka mahindi yanakuwa yanakuwa. Nakumbuka hata shuleni nilivyokuwa nakwenda, ninawakumbuka walimu. Kwa hiyo hiyo memory iko kwenye nafsi. Na kwa hiyo wale walimu wangu wale, nikiwa darasa la kwanza nakumbuka nilipigwa fimbo nyingi sana za kuonewa, mpaka nikafika mahali nikasema sitakuwa mwalimu. Kinachonisukuma ndani mpaka kusema sitakuwa mwalimu ni yale niliyofanyiwa udogoni. Unaona, kuna namna ambavyo nililelewa udogoni. Kwa hiyo kila kitu nilicholelewa kimefyonzwa, kiko ndani ya moyo wangu. Unaona? Kwa hiyo ndio unaweza ukanikuta nina tabia fulani, nina mtazamo fulani na namna fulani, lakini iliingia kupitia malezi na nyingine iliingia kupitia kurithi kutoka kwa baba na mama. Kwa hiyo ndio utu unavyokuwa. Kadhalika na utu ambao tunautaka sasa ndani yetu, ambao ni utu wa Kristo. Mungu Baba anatujengea sisi tuwe na utu wa Kristo. Wakorinto wa pili sura ya 4, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16 nafikiri mpaka 18. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Maanake tujijenge kwa ndani, tujenge utu wetu wa ndani. Na mstari mwingine ambao ningetaka tuangalie ni Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Wakolosai 3:9 na 10. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Anasema hivi: msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Anasema hivi Wakolosai 3:9 mpaka 11. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanya upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote. Kwa hiyo utu tunaojengewa ni utu wa Kristo. Ukienda kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 24, Waefeso 4:24 anasema hivi: mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Roho ya nia, roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Ndio huo utu wa Kristo. Nimesema Warumi 6:6 mpaka 13 na mistari mingine na mistari mingine. Sasa tunapoongelea utu, tunaongelea tabia zinazomfanya mtu awe jinsi alivyo, zinazomfanya mtu awe mtu. Unaona? Ndio maana unaweza kukuta kwamba watu wengine ni wakatili sana. Unaweza kukuta watu wengine, yani mtu anaweza kafanya vitu ambavyo ninyi wote mnakerwa, lakini kinachofanya hayo yote ayafanye ni ule utu wake. Na kwa hiyo ni lazima kuyabomoa mambo mengi sana ndani yetu, mengi tu. Kuna mengine tumejazwa na watu, mengine tumejazwa na waalimu, mengine tumejazwa na ukabila wetu, mengine tumejazwa na usiasa wetu. Kuna mambo mengi watu wanajazwa, na mengine tumejazwa na udini wetu na udhehebu wetu tumejazwa, na tunafikiri kwamba hiyo ndiyo sahihi.
Lakini sahihi nilikutajia pale ni Kristo kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16 anasema, maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amuelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Kwa hiyo ni lazima uonyeshe shauku ya kutaka utu wako utengenezwe. Unahitaji utu wako wa ndani utengenezwe, kwa sababu na Mungu naye pia anataka kukupitisha mambo yake kwako. Kwa hiyo ni lazima ufike mahali ambapo Mungu atajua wewe ni wa kwake. Kwenye somo linalofuata ambalo nitafafanua lenye kichwa cha Kristo kama dhabihu ya Mungu, Kristo kama dhabihu ya Mungu, kwenye kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, E Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Mstari wa pili akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Tunakwenda mpaka mstari wa 15 mpaka 18. Anasema hivi, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Kuna mahali alisema, sasa najua ya kwamba unamcha Mungu. Mstari wa 11, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Kwa hiyo Mungu alichokiangalia nini? Kwa sababu Isaka hakuchinjwa kabisa, lakini aliangalia kwenye moyo wa Ibrahim kwamba alidhamiria kumchinja, na Mungu anachunguza moyo, akaona kabisa huyu atachinja, akazuia. Kwa hiyo ndio maana nikwambia kwamba kwenye moyo wako unapofanya kitu watu wataangalia moyo. Ngoja nikueleze kitu kingine. Kwa mfano ukitaka kumjua mtu, ukitaka kujua mtu, kama wewe uko vizuri na Roho wa Mungu yuko ndani yako, uko vizuri, huyu mtu hata kama akija kukunenea jambo jema, wewe cha kuangalia ni ile amani ya Kristo. Anasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu, maana ndio mlioitiwa. Kwa hiyo anakuja mgeni, anagonga hodi. Aisee, nimekuja kukushirikisha, nina jambo langu. Ehe. Mimi bwana, pale nyumbani kwangu pale, yule mwenzi wangu yule ni mtu mbaya sana. Anaposema hivyo, ukipata amani ndani, ina maana anachosema ni cha kweli. Ukikosa amani ni cha uongo. Unaona? Kwa hiyo ndio namna ya kujua. Unatumia undani wako, unatumia utu wako wa ndani kuweza kukupa wewe taarifa ya kweli unayoipokea. Kwa hiyo tunaombea utu wa ndani ambao katika Zaburi ya 51 mstari wa 17, Mfalme Daudi anasemaje? Anasema hivi, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudharau. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudharau. Na ile Isaya 57 mstari wa 15, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Anakaa mahali palipoinuka. Hapa anasema kwa Daudi anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, yeye Mungu utaudharau. Hapa Isaya anasema roho iliyotubu, moyo uliotubu. Maana yake kupondeka, maana yake ni kuonyesha kwa Mungu kwamba unataka msaada wake. Unao uwezo wako kibinadamu, lakini ule uwezo ulio nao na nguvu ulizo nazo unavitoa sadaka kwa Mungu, na Mungu ageuke kuwa nguvu zako, ageuke kuwa uwezo wako, na inawezekana. Unayo hekima, unayo akili, unaitoa sadaka kwa Mungu, na Mungu anageuka kuwa hekima yako, Ayubu 22 mstari wa 24 na 25 anasema hivi: nawe hazina zako ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito, naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Ngoja nianzie 22 mpaka 25 ndio utaelewa ninachoongelea. Anasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake aweke moyoni mwako. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako. Sasa twende kwenye mstari wa 24. Nawe hazina zako, ngoja nikufafanulie kwa lugha nyepesi. Nawe vitu vilivyotukuka kwako viweke chini, na vitu ambavyo ni vizuri viweke kati ya mawe ya vijito. Ukifanya hivyo, Mwenyezi atakuwa hazina yako, yani atakuwa benki yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Kwa hiyo Mungu mwenyewe atageuka kuwa benki na yeye mwenyewe atageuka kuwa fedha taslimu. Anasema, yani kwa mfano, mimi hapa ukinipeleleza kwenye moyo, ninajivunia nini ndani ya moyo wangu? Ni nani ambaye ni msaada wangu? Kwa mfano, nikipata tatizo dakika hii, moyo wangu utakimbilia kupata msaada kwa nani? Sasa Mungu anasema huyo ambaye ametukuka kwako, ambaye utamkimbilia haraka kwa sababu ya shida, basi mweke chini. Na chochote ambacho kimekaa kama kinga ya maisha yako, kama bima ya maisha yako, kiweke mchangani. Ndipo Mungu atakuwa bima yako, atakuwa fedha yako, atakuwa msaada. Kwa hiyo na Mungu huwezi kumdanganya hapo, atajua tu. Mungu anataka kila kilichotukuka ndani ya moyo wangu nikitoe sadaka. Yesu alisulubisha cheo chake cha mbinguni, aliacha vyote kwa ajili ya Mungu. Aliacha vyote kwa ajili ya Mungu. Aliacha fahari yake kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo ninapoongea hivyo ninamaanisha kwamba na wewe ndani yako kuna vitu ambavyo unaviangalia kama bima ya maisha. Angalia Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka 11. Anasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu. Nimekuangalia kwa habari ya moyo na nia. Nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii. Kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu, hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo ni lazima mimi nisulubishe matakwa ya moyo wangu, na hayo matakwa ya moyo wangu mengine ni mke wangu amenishawishi ama ameniambia, mengine watoto wangu wamenishawishi ama wameniambia, mengine marafiki zangu wamenishawishi ama wameniambia, mengine kanisa langu, watu naoamini pamoja wamenishawishi, na mengine ni utashi wangu mwenyewe umenishawishi. Kwa hiyo ni lazima nisulubishe undani wangu wote na kila mtu aliyetukuka ndani yangu. Ngoja nikuonyeshe Mathayo. Kwa hiyo ndani ya moyo na ndani ya roho kuna vitu vilivyotukuka. Angalia Mathayo sura ya 15 mstari wa 13. Mathayo 15:13 anasema hivi: akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kwa hiyo ndani yangu mimi mapando ya shetani yatang'olewa, mapando ya mapepo yatang'olewa. Luka 16 mstari wa 14 mpaka 16. Basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha waliyasikia hayo yote wakamdhihaki. Akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu. Kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo chochote ambacho kimetukuka kwangu ni chukizo kwa Mungu. Kama elimu yangu imetukuka ni chukizo. Kama ndugu yangu fulani ambaye namtegemea ametukuka ndani yangu, anageuka kuwa chukizo kwa Mungu. Kwa hiyo anakuwa chukizo kwangu mimi. Mtu yoyote ambaye anaweza kumkimbilia kama msaada Anakuwa chukizo. Kwa hiyo ninataka tuelewe hapo kwamba undani wetu sisi ni wa muhimu sana kwenye utekelezaji wa matakwa ya Mungu. Tuombe. Baba, ninakushukuru tena ninapokuja mbele zako pamoja na mwenzangu. Umetuahidi kwamba tukipatana sisi wawili utatufanyia. Nami maombi yangu ni kwamba undani wetu utengenezwe ufanane na lengo lako, ufanane na kusudi lako. Undani wetu utengenezwe ufanane na wema wako, ufanane na uzuri wako. Baba, ninaomba utakaso unaotoka kwako, ninaomba Roho Mtakatifu anayetoka kwako aingilie kati maisha yetu, atusaidie kupitia jina la Yesu kuweza kuwa watakatifu. Ninaomba uandike ndani yangu na ndani ya mwenzangu neno lako na sheria yako. Ninaomba ujitwalie sifa katika roho zetu. Peke yako ndiwe Mungu wetu, peke yako ndiwe Mwokozi wetu. Jamii yetu ya Tanzania inahitaji watu ambao mioyo yao na roho zao imekaa sawa na wewe. Nami natamani utufanyie jambo hilo. Wachungaji, wainjilisti, mitume na manabii wanahitaji huduma hiyo, e Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu wa Mungu utusaidie. Ninaomba kwa ajili ya utukufu wa jina lako ujitwalie sifa ndani ya mioyo ya watu wako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ubarikiwe na Bwana. Ya Vodacom 0768 211 785, 0768 211 785, na Airtel ni 0692 893 294. Airtel 0692 893 294. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.